Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse mara moja na kisha itatokea kengele, nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya, uweze kuipata kwa wakati. Baada ya kusambaa sana kwa klipu hii, hebu isikilize.
Kabisa.
Kama
Nasema hivi, kama una watu pale makao makuu ya Yanga, pelekeni hizi issue, hizi siri zifahamike.
eh. Mm. Mm.
Umeelewa bwana?
Mm.
Zifahamike kwamba kuna mambo fulani yanatumika pale. Mo anatumia pesa, ndugu yangu, anatumia hela.
Mm.
Sasa na kwa kuwa Mo anatumia hela na kwa kuwa wanajiandaa tena mashindano yajayo, na anajua kwamba akitupiga sisi anapata kitonga, lazima atumie nguvu zote zote yani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sasa mbaya wetu anaweza akatoka hata kwetu pale pale akapewa hela.
Mm.
Si unajua wabongo sisi hela hela mbele, lakini roho za wanayanga tukaumia.
Jana kwa mfano. Mm.
Kwa hiyo cha kufanya kama inawezekana, pelekeni taarifa mapema pale, bado siku chache tu, pelekeni taarifa, wakae wanajua kabisa kwamba pale kuna kitu.
Mm. Mm. Mm.
Wewe tunamuona Mwarabu mwenyewe anacheza legelege, anachokachoka, tumeona
Mwarabu alimpiga mtu tano leo anayumba tu ka treni ya 96 ise.
eti Haya, niambie sasa, sema tu Simba na wenyewe ni kwa sababu basi tu hawana mpira
Wametumia makosa, wametumia, wangekuwa wako vizuri, wangekuwa na mastreka ambao wanajua kustiki pale mbele, wangewafunga goli nyingi. Wasinge, kwa sababu na nafasi kama mbili wazikosa kabisa.
Yani kwa hiyo ndo maana nimekuambia pale kwamba hii siri mimi nilijua tangu, ndo maana nilikupigia siku ile nikakwambia Simba sasa hivi wana ile spray ya kuregeza mwili.
Mm. Mm. Sawa. Sasa brother, shida inakujaje? Sisi hizo spray tunaweza tukazipata, lakini changamoto fedha, rafiki yangu, klabu yenyewe umeiona haina hela sasa hivi. Sasa sisi wenyewe tupo kama jeshi ambalo linalopambana, lakini hilo jeshi linalopambana issue hela.
Yani issue ninayomaanisha ni kwamba sisi hatuna uwezo wa kufanya hivyo of course, sawa, lakini ninachomaanisha ni kwamba wao wanachokifanya ni kupuliza kwenye vyumba vya wachezaji.
Eh, eh, eh.
Kwa hiyo ni bora hata benchi la ufundi likafahamu kwamba kuna vitu na hivi na hivi vitakavyofanyika.
Mm, mm, mm.
Umenielewa? Sasa wakishajua wana namna ya, yani wana uwezo mkubwa wa kujikinga na hayo mambo.
Sawa. Ya, nimekusoma. Ila kuhusu mechi ya kesho kutwa ni kweli inahitajika uangalizi mkubwa. Ngoja tutajipanga na tunaendelea kujipanga bro.
Ndio hivyo, yani kama kuna magrupu yoyote ya Yanga, vujisha hichi kitu kisambae.
Hamna shida hata.
Comment hata DM kwa kocha ilieleweke, lifahamike hili. Huyu wewe mfano tu mdogo na nao kuambia.
Mm.
Unaona mechi ya Saula walivyokuwa walipigwa.
Mm. Eh. Mm.
Uliona mechi ya Nkana walipigwa.
Eh. Mm.
Haya, angalia mechi Simba walizocheza kwa nje.
Mm.
Sijui umenielewa vizuri?
Mechi walizocheza nje washakula 10.
Ehe. Haya, lakini hapa wanapata ubavu.
Eh.
Mimi mpaka sasa hivi ninavyokuambia nimeshapata namba ya AS Vita.
Si Vita.
Niko nawasiliana nao, nimeshawaambia hii kitu, utaona mechi itakapochezwa juma ngapi hiyo siku AS Vita wakija.
Eh. Eh. Eh.
Lakini pia wamenipa kazi
Mm.
ya kuhamasisha vijana na jezi zao wataniletea, nitauza.
Mm. Mimi unipe moja tu sasa.
Kwa hiyo cha kufanya bwana, hebu livujishe kwenye
Mimi usiniuzie, unipe moja tu.
ngoja nitacheki nani idadi watakao kuja nazo.
Hamna shida.
Kwa hiyo bwana, magrupu ya Yanga yote vujisha.
Ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Akili, ingia Instagram ni cheki, naitwa Akili 5000.
Ngoja ni save hii namba.
Poa poa.
Ah, jamaa.
Basi baada ya klipu hiyo kuwa imesambaa sana kupitia mitandao ya kijamii, Dismas Ten ambaye ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africans kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye aliandika akasema, wasijifiche kwenye kisingizio cha kumfunga Mwarabu. Tabia yao ya kupuliza dawa vyumbani imeshajulikana. Hawatusumbui na safari hii hawatoki. Aka hashtag kudadeki. Aka hashtag tena ama zetu ama zao.
Huyo ni Dismas Ten kupitia ukurasa wake wa Instagram ndicho alichokifanya baada ya kusambaa sana kwa audio hiyo kupitia mitandao ya kijamii. Basi Haji Manara aka screenshot ujumbe huo katika ukurasa wake kisha kaandika caption inayofuata, anasema: nimeona mtandaoni hii, mnaomfollow ni kweli huyu jamaa kaandika haya? Hii ni very serious allegation. Na kwa kuwa Simba ndiyo iliyomfunga Mwarabu na kwa kuwa tunacheza na hiyo klabu yake kesho, nadhani kuna haja na hoja ya huyu mtu kuthibitisha beyond reasonable doubt kuwa Simba inafanya mambo hayo. Tena uthibitisho huu uwe katika vyombo vya kisheria. Tunaukubali utani ila sio tuhuma za kutuchafua. Angekuwa shabiki wa mtaani au mitandaoni tungepuuza, ila kwa mtu mwenye dhamana ndani ya klabu ni lazima atoe uthibitisho. Simba ni klabu kubwa, ni klabu inayoheshimika kote Afrika, ni klabu yenye mamilioni ya wafuasi. Hatutakubali kuchafuliwa kihunihuni tu. Hatutakubali kuchafuliwa kihunihuni na watu wasiojua maadili, miiko na kanuni za futiboli. Tunamalizana nao kesho na baada ya hapo tunahitaji approve ya hizi tuhuma. Ningojeni kifa au nikiwa sipo katika nafasi hii, sitakubali na haitatokea mtu yoyote kuiharibu brandi na image ya klabu yetu kwa kisingizio chochote kile. Hili nalo. Anamaliza kuandika Haji Manara kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Basi tutarajie kuwa baada ya mchezo wa Simba na Yanga hapo Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa pili 2019, mchezo huu ukikamilika, basi Dar es Salaam Young Africans na Dismas Ten waweze kuburuzwa mahakamani kwenda kuhojiwa ama kwenda kutoa udhibitisho wa kuwa Simba wanapulizia vyumba vya wachezaji dawa ili waweze kuwafunga wapinzani wao. Basi kuweza kujua kama hilo litatokea ama itakuwa namna gani baada ya mchezo huo, usikae mbali na chaneli hii, tutakusogezea habari hizo zote tutakapokuwa tumezinasa mapema kabisa. Hii ni sehemu mojawapo ya kuelekea homa kubwa ya pambano hilo la Simba na Yanga hapo Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa pili 2019. Swali linakuja, je, endapo Yanga atafungwa na Simba Sports Club, je, tuhuma hizi zitaendelea kusimama hapo hapo kuwa Simba walipuliza dawa katika vyumba vya kubadilishia nguo ama namna gani? Basi hilo ni swali ambalo tutabakia mpaka pale tutakapoona matokeo au baada ya zile dakika 90 kuwa zimekwisha kukamilika, tutaweza kujua kwamba nini kitakachotokea. Basi habari zote zitakusogezea katika chaneli yako hii hapa ambayo unaipenda kabisa kwa habari za michezo na burudani. Basi ili kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.